Mheshimiwa Ichung'wah, tumekusikia na tukasikia ubaya mwingi na tunaumia katika mioyo yetu. Kutukana Mama Pastor Dorcas ni kama kutukana kila mwanamke. Huwezi ongea machafu mtoto mdogo kama wewe, kwa maana wewe ni kijana wa juzi, hata unatosha kuzaliwa na huyo mama. Kama angekuzaa akiwa msichana mdogo, angekuwa mama yako. Wewe unapanua mdomo kuongea mpaka tunauliza Ichung'wah, ni nani alikulea? Who parented you? Unawezaje kusimama uongee maneno and you are a whole leader? Kumaanisha kwamba Mheshimiwa Rais Ruto alipatia kiti the wrong person. Unafaa uresign, utoke hiyo kiti ya kuwa majority leader, utoke ukae chini, kwa maana umekosea adabu Kenya mzima. You need to go home or you need to resign and sit down like just another member, lakini sio kusimama pale na kuongea matusi. Hata yeye si yeye peke yake, ni wanasiasa wote, ya kwamba tunaposimama tuongee maneno ambayo tunaweza kuwajibika tunapoulizwa mara ya pili. Kupatiwa kiti na wananchi haimaanishi umepatiwa leseni ya kutusi watu ama leseni ya kuongea matusi. Ichung'wah, we are not happy with you. Ukae ukijua hivyo ya kwamba Kenya mzima imekumulika, na pia tunaambia Rais Ruto akuondoe kwa hiyo kiti ambao umekalia hapo bunge, kwa sababu umekosa heshima na umeonekana hautoshi. Ningeomba ili kukomesha matusi kama haya tena, NCIC ikaweze kuchukua nafasi ya kuweza kuchunguza jambo hili na kuchukua hatua ili mwanamke Kenya akaweze kuheshimika.